Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yaliqu bijalali rububiyyatihi wa kibriyai daimumiyyatihi wa izzati qidamihi. La nuhsi thanaan alayhi huwa kama athna ala nafsihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa habibuhu, arsalahu Allahu ta'ala rahmatan lil alamin wa hadiyan ila sirati llahi almustaqim, balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ma ittasalat al-uyun bin-nadhar wa tazaghrafat al-arduna bil-matar wa hajja hajun wa atamar wa tafa bil-bayti wa qabbala al-hajar, wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Aizai, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtolea sala na salamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni fursa adhimu tukiwa bado katika ayami tashriq. Tumeeleza wiki iliyopita limadha sumia hadhihi alayam bi ayami tashriq, tukasema maan, miongoni mwa maan ni kwa sababu adhahi zaendelea. Ayamu tashriq hiya ayamu aladhahi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabalie waliokwenda katika ibada ya haj, hajjan mabrura, na warudi insha Allahu Ta'ala wawe na dhamban maghfura, madhambi yao yamesamehewa, wa tijaratan lan tabur. Manake miongoni mwa maqasid ya alhaj niweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kwa dakika chache ambazo tumeshauriana na kakangu hapa mdogo, inshallah yeye atatukirimu na khutbatul Jumaa ala al-mimbar, na sisi tutakumbushana katika machache yanayofungamana na khutbatu hajjatil wadaa. Nabiyuna Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi alqa khutbatan qayyimatan fi ba'd الروايات fi yawmi Arafa wa fi ba'd riwayat fi yawmi an-nahr. Alitoa mazungumzo ya irshad, ya maelekezo ya ummatu Muhammad. Baadhi ya riwaya wanasema maneno haya aliyazungumza Mtume Muhammad yaumu Arafa, yaumu tasi' min Dhulhijja, katika Jabalu Rahma. Na baadhi ya ulama wa siyar watueleza mazungumzo haya yalikuwa katika yaumu Nahar, alyaumu al-ashir min Dhulhijja, siku ya Idi. Na ndipo wengi wataona miongoni mwa ayat zilizoteremka katika masiku haya ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mashhur, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Maneno yalobeba maana makubwa sana. Haya mazungumzo yanahitaji Muislamu ayatizame, ayaangalie na avute hisia Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyozungumza juu ya dini yetu.
Al-yawma bimaana yaumu nahar au yaumi la Arafa, leo akmaltu lakum dinakum, dini yenu nimewakamilishia. Anayekamilisha dini hapa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema zangu. Anayetimiza neema ni Allahu jalla jalalu. Wa raditu lakum lislama dina, na nimeridhia kuwa dini ya sawasawa kwenu ni Uislamu. Tuliona katika maana ya Sayyiduna Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu katika Qur'an, idh jaa rabbahu biqalbin salim, kuwa Sayyiduna Ibrahim alimjilia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na yeye ni mnyenyekevu, salim, ametoa submission kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siyo yeye peke yake, utakuja kuona yeye na mwanawe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, falamma aslama, waliposalimu amri, watallahu liljabin, Sayyiduna Ibrahim na Sayyiduna Ismail wakawa wamesalimisha, wamesubmit, wamekuwa na unyenyekevu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yuko tayari Sayyiduna Ibrahim kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini Mwenyezi Mungu ashaikamilisha. Huu Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashauridhia. Na tukasema maana ya Uislamu ni maana mbili. Maana moja hatukukamilisha, lakini maana ya kwanza ni submission, bimaana al-istislam wal-inqiyad wal-khudu'. Wewe unapokuwa unamnyenyekea Mola Subhanahu wa Ta'ala, unaposalimu amri yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, maisha yako yakapelekwa na amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala, wewe utaitwa Muslim. Waraditu lakum lislama dina. Hii ni moja katika maana miongoni mwa maana ya alislam, ambapo imetoka mbali kama tulivyotaja katika baadhi ya khutab. Siku hii adhim, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesimama katika Jabalu Rahma, ikiwa ni yaumu nahar, ikiwa ni yaumu Arafa, anaeleza umma, ayuha nnas, enyi watu, isma'u qawli. Iltifat lintibah lilintibah, anavuta hisia za watu, yani maneno nitakayoyazungumza yasajilini. Record my points today, take note, sajilini maneno yangu leo, isma'u qawli. Na subhanallah, baadhi ya wanazuoni wanatueleza, angalia ijaz. Tumeona ijazi ya kwanza kwa Sayyidina Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin. Sayyidina Ibrahim anauliza, ya Allah, mimi sauti yangu haitoki hata katika majabali ya Makka, hayaendi kokote. Mwenyezi Mungu anamwambia adhin fi nnas, wewe tekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa alayya al-iblagh, kufikisha sauti mimi ndiye nitakayefikisha. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akafikisha sauti ya Sayyidina Ibrahim ila jil, ila ajyal, generation after generation. Wengine walikuwa katika aslab arrijal, wamebengwa wabebwa katika migongo ya wanaume, na baadhi walikuwa katika arhamu nisa, wamebebwa katika kizazi cha wanawake. Wote wakasikia nidaa ya Sayyidina Ibrahim, na waliposikia wakasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, mpaka mwisho. Yule aloitikia mara moja atapewa taufiki ya kufanya ibada ya haji mara moja. Aloitikia mara mbili, kama wanazuoni wanavyoeleza, wewe unavyokwenda katika ibada ya haji, ina maana ni kwa kadri ya idadi ya ulioitikia. Sayyidina Ibrahim akatoa sauti kaenda kila mahali. Mtume Muhammad yuko katika Wadi al-Arafat, na anasema isma'u qawli. Hakuna microphone. Lao mic itazimwa hivi sasa, sidhani hata hizi safu 10 mtu wa 10 kule atanisikia. Mtume waliofanya haji katika masahaba peke yake yaelezwa ni zaidi ya 100,000, zaidi ya 100,000 masahaba wamehudhuria katika uwanja. Mtume anazungumza nao na kila mmoja kaanna atairu ala ruusihim, kana kwamba ndege ametua katika vichwa vyao, wanasikiliza maneno ya Mtume Muhammad kwa makini sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sauti yake ilikuwa yafika kiasi gani? Hii ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha nnas, enyi watu, isma'u qawli, nisikizeni kwa makini. Na maneno yake marefu ambapo napopataka zaidi ni hapa, inna dima'akum wa amwalakum, na katika riwaya wa a'radakum, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum. Haya maneno mazuri na ni muhimu sana, hususan katika jamii inayoishi vileo. Anatuambia inna dima'akum, damu yenu, wa amwalakum, mali yenu, wa a'radakum, na heshima yenu, haramun alaykum au alaykum haram, ni tukufu, ni sharif, ni adhim. Hawezi mtu kuja kumwaga damu ya Muislamu bila sheria, ni haram. Damu almuslim haram, bimaana sharif, bimaana adhim. Huwezi kumwaga damu ya Muislamu kiholela. Wacha damu ya Muislamu, damu ya mwanadamu yeyote kiholela. Haufai kumwaga damu ya yeyote kiholela. Inna dima'akum. Na leo katika mambo ambayo yanayosikitisha ni kuwa Waislamu hawapendani, pengine ikawa ni al-addiya kwa madai ya ikhtilafu al-madhahib au ikhtilafu al-ara au ikhtilafu al-manatiq. Haya ni mazungumzo Mtume anayazungumza. Mwisho wa maneno anasema la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Risala adhima, ujumbe mtukufu sana. Msirudi baada yangu, baada ya kuondoka kwangu. Kuffaran ay kal kuffar, ni kama makafiri. Yadribu ba'dukum riqaba ba'd, mwauana nyinyi kwa nyinyi, mwakoseana heshima nyinyi kwa nyinyi, mwaibiana mali nyinyi kwa nyinyi. Hii si irshad aliotuachia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tumewachwa sisi ni watukufu, tumewachwa sisi ni ikhwa, innamal mu'minuna ikhwa, pamoja na ikhtilaf alsina, tunazungumza lugha tofauti tofauti, pamoja na ikhtilafu alwan, rangi zetu tofauti tofauti. Ndio Mwenyezi Mungu akazungumza katika Qur'an al-Karim, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, nyinyi wanadamu mumeumbwa kutokamana na mwanamume na mwanamke. Bimana Sayyidina Adam wa Hawa, sote nasaba yetu yarudi kwa al-Abul Bashar, Abul Bashar al-Awwal, Sayyidina Adam alayhi salam. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Tumewaumba kutokamana na Adam na Hawa, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, mnatoka katika sehemu mbalimbali na makabila mbalimbali. Inna akramakum inda Allahi atqakum, Yule mcha Mungu kwenu nyie ndiyo mcha Mungu anayependekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Bilal, dhaka rajulun ifriqiyun aswadun kama kanu yaquluna ba'd, kijana mweusi kutoka Afrika aliodharauriwa kwa sababu ya lugha yake au rangi yake au kwa sababu ya utumwa wake. Mtume katika Fathu Makka katika mwaka wa 4 anamwambia Bilal, panda juu ya Al-Kaaba. Kaaba ardhi, Kaaba ni nyumba tukufu hata kabla ya Uislamu. Kwa wale wanaosoma historia, Makureishi waliokuwa katika bara la Arabu watukuza Al-Kaaba. Si yoyote anayeingia katika Al-Kaaba, si yoyote anaweza kukaribia Al-Kaaba. Lakini Mtume Muhammad katika Fathu Makka ambapo ilikuwa ni amani, anauliza aina Bilal, yuwapi Bilal bin Rabah? Anamwambia panda katika Al-Kaaba, adhin, adhini, toa adhana. Bilal anapanda juu ya Al-Kaaba, anapanda juu ya mgongo wa Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Ali, ashraf, watu watukufu. Kisha anapanda katika Baitullahi al-Haram, anaambiwa adhin. Sayyidina Sufyan, Abu Sufyan hapo hajasilimu. Baadhi ya wanazuoni wanasema alikwenda akasilimu Sulhul Hudaybiyah, hajatangaza Uislamu, maanake Uislamu unakuja. Lakini akasema wallahi, natamani niwe sehemu ya Sayyidina Bilal bin Rabah, natamani mimi leo niwe Sayyidina Bilal bin Rabah. Uislamu ulivyomtukuza ukamweka katika makamu ya juu, ameparaga vifua na migongo za masharifu, watu watukufu. Lakini Uislamu kama tulivyoelezwa, inna akramakum inda Allahi atqakum, risala adhima ila alalam, kwa ulimwengu wote. Leo watu hawajali katika kumwaga damu, leo watu hawajali katika kupora mali, leo watu hawajali katika kukosea watu heshima zao. Wamkosea mtu heshima, wamkosea mke wa mtu heshima, wamkosea mtoto wa watu heshima. Inna a'radakum alaykum haram, heshima yenu ni aziz, nyinyi ni watukufu, Mwenyezi Mungu amewakirimu. Laqad karamna bani Adam, tumemkirimu na tumemtukuza mwanadamu, ni karimu. Jazakumullah khair. Hawezi kutoka mtu mahala popote kuja kukosea heshima ya mwanadamu yoyote mahala popote. Hii ni risala. Nikimaliza mazungumzo yangu kwa haraka, khutba hii haikuwa khutba ya kawaida. Khutba hii ilikuwa ni khutbatu hajjatil wadaa, ni khutba Mtume anawaaga Waislamu, anasema la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha, sijui kama nitakutana na nyinyi tena baada ya mwaka wangu huu, baada ya hija yangu hii. Masahaba waliomuona Mtume Muhammad ni alqaid arruhi, kiongozi wa roho, almuallim, mwalimu, alab, ndio baba yao. Leo anawaambia sijui kama nitakutana na nyinyi tena mwaka ujao. Hali ya masahaba ilikuwaje, ikhwani fillah? Hali yao ilikuwaje? Iwe leo kiongozi wao anazungumza nao anawaambia sijui kama nitakutana na nyinyi. Hali ilikuwa tete kama Waswahili wanavyozungumza, watu katika mifadhaiko. Anawauliza hal ballaght, je, nimefikisha nilichoamrishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala? Qalu na'am. Sauti ya zaidi ya 100,000 katika masahaba wasema umefikisha ya Rasulullah, ballaghta risala. Hali yao ilikuwa si hali Ya kawaida. Ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana, lakini taudia na alwadaa haikuanza katika khutba ya Hijjatul Wadaa. Wadaa Mtume ameanza tangu miezi 4 kabla ya Hijjatul Wadaa. Anasimulia Sayyidatuna Aisha Ummul Mu'minin, asema alikuja bintu Rasulillah Sayyida Fatima, na hapa anamtafsiri akisema mishyatuha kamishyati nabii alayhi salatu wassalam, akitembea Bibi Fatima atembea kama vile babake Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Yani walimtizama anavyoingia, na alipoingia Mtume Muhammad ameketi, akamwinukia binti yake, akamkumbatia binti yake, akambusu binti yake mahala alipokuwa ameketi, akamwambia keti hapa. Kisha akaomba kidogo faragha na mazungumzo kidogo, nataka kuzungumza na binti yangu. Bibi Aisha anaangalia ule mtazamo, akamnongoneza mazungumzo. Bibi Fatima akalia, kilio hakikuwa cha kawaida. Kisha akamkumbatia, akampea maneno mengine. Bibi Aisha akatabasamu, akacheka. Sayyidatuna Aisha anasema tanaqub, contradiction, huyu amelia sasa hivi, sasa hivi amecheka, lazima tupate habari kuna jambo gani linaloendelea. Alipopata nafasi akamwambia, binti yangu, hebu nieleze Mtume Muhammad amekueleza kitu gani? Kama Allah amenieleza siri, na si sawa mimi kutoa siri ya baba yangu au Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Siku zikakwenda, mwezi umekwenda. Mtume Muhammad amefanya fathu Makka mwaka wa 8. Kwa hivyo mwaka wa 9 hakufanya haji, mwaka wa 10 ndiye anafanya haji. Kwa hivyo akaambia jamaa, waelezeni Waislamu kuwa Mtume Muhammad ametia azma ya kufanya haji mwaka huu, mwaka wa 10 wa haji. Kwa hivyo kila mmoja aliyopata habari, oh, mwaka huu Mtume atafanya haji. Jamaa, safari ilikuwa si safari za siku 2 siku 3. Yule mmoja anasemekana, na sio karibu na masahaba, alipotoka kwenda zake safari za haji, alitoka ni kijana shab, akirudi katika safari za haji amekuwa ni mtu mzima, ana shaib, nywele zake nyote zote zina weupe. Anaulizwa, ulifanya haji? Kama nimefanya haji. Mbona nywele zako zimekuwa nyeupe? Imenichukua zaidi ya miaka 30 kufika katika ibada ya haji. Kwa hivyo anatoka na pesa kidogo yamfikisha, for example, katika nchi fulani, pesa za mwishia, inabidi atafute kazi, afanye kazi, aweke akiba, aendelee na safari, aende mji mwingine, afanye hivyo. Akikamilisha ibada ya haji ni zaidi ya miaka 30. Leo alhamdulillah, nusu milioni yako ya Kenya inakupeleka within 20 days, less than 10 days, ushakwenda umetekeleza ibada yako. Kwa hivyo Mtume amewaeleza jamaa waliokuwa karibu wamepata habari, wakaja wakafanya naye ibada ya haji sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kufanya taudii ilianza miezi 4 alipofariki Mtume Muhammad. Ndo Bibi Aisha anamuuliza Bibi Fatima, nieleze habari zilikuwaje? Asema Mtume Muhammad alipoketi na mimi kwa mara ya kwanza aliniambia kuwa wakati wangu umekaribia. Mimi ninavyoona hali yangu sio kawaida. Ilikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuwa Sayyidina Jibril alikuwa akiteremka tukisoma naye Qur'ani hatimi moja, lakini mwaka huu amekuja tukasoma mara mbili. Naona ni kama miongoni mwa dalili ya kuwa huu ni mwaka wangu wa mwisho. Kwa hivyo Bibi Fatima akalia sana, kisha akamwambia, lakini wewe utakuwa ni mtu wa kwanza katika familia yangu kukutana na mimi. Akawa na huzuni. Haya ni maneno sasa Sayyidatuna Fatima anamweleza mama yake Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha. Kisha kilichonifanya mimi nikafurahi, Mtume Muhammad alimuuliza, ya Fatima, ama tardain, wewe hauridhiki, haukao ukafurahika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nitakapofariki itakuwa wewe umefanywa ni sayyidatu nisa'il alamin. Ikhwani, haya ni mazungumzo kidogo, pengine katika mustakbal tutafanya mazungumzo kwa mapana, kwa sababu wanawake bora waliofika katika daraja ya kamal ni wanne: Sayyidatuna Maryam, Sayyidatuna Asiya, Sayyidatuna Khadija na Sayyidatuna Fatima. Sayyidatuna Fatima ukiangalia katika marhala ya Uislamu ni kama amepata daraja mbili. Kwanza alipata daraja Sayyidatun Nisa, ni katika wale wanne, lakini Mtume Muhammad alipofariki akamzidi hata mamake katika daraja, akawa ni mwanamke bora kuliko wanawake wale wanne, bali ulimwengu mzima, na atakuwa bibi katika mabibi wakubwa sana kesho siku ya Kiyama. Hii ni nafasi anaonyesha Mtume Muhammad anawaaga masahaba wake, anawaaga Waislamu. Kwa hivyo khutba yake ilikuwa ni khutba ya kuaga na ilikuwa imejaa irshadat na maelekezo mengi sana. Sisi ummatu Muhammad tuna haja sana kurudia tena yale mazungumzo tuliozungumziwa na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na inshallah masiku yako biidhnillahi taala tutajitahidi kujaribu kuangalia kipengele baada ya kipengele katika ujumbe tuliopata katika paragrafi hii ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ni kuwa inna dimaakum, damu yenu, wa amwalakum, na mali yenu mlochuma za halali, wa aradhakum, na hishma zenu, alaikum haram, ni tukufu. Hakuna mtu anafaa kumwaga damu bila ya sababu ya aina yoyote. Hakuna mtu anafaa kuharibu mali hata kama ni yake kwa sababu ya aina yoyote. Katika fiqhi kuna mtu anayojulikana safihi. Safihi ni yule ambaye kwamba anatumia pesa kwa israfu. Government ya Kiislamu inamzuia, inafunga account zake, inafunga M-Pesa yake. Unataka kununua kitu, pesa nzako, si za mtu. You have a lot of money, lakini kwa sababu ni musrif, unatumia kiholela holela, government inazuia expenditure yako na pesa ni zako, kwa sababu mali haifai kuharibiwa, mali haifai kuwekwa mahali ambapo unaweza ikaharibika, ni makosa. Inna dimaakum wa amwalakum wa a'radakum, na heshima yenu, haramun alaikum, ni aziz, ni tukufu, hamfai kuziharibu. Ila an talqau rabbakum, laysa limuddatin muayyana, lakin ila an talqau rabbakum, mpaka mtakapokutana na Mola wenu subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuunganishe tuwe watu wamoja, aturahamu, atusamehe madhambi yetu, atujalie tudumu katika Uislamu. Allahumma ya muthabbit alqulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wal afwa.